Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY, GIGYMONEY OG, Gigi Mapesa mwenyewe kama Gigi Mapesa. Na hapa bwana, siku ya jana alikuwa Mlimani City kwenye hii nadhani inaitwa ni ulikuwa ni usiku wa tuzo za Malkia wa Nguvu. Unaona bwana, sasa GIGYMONEY pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifika pale na kiukweli alikuwa amependeza mno, alikuwa amewaka amewakika, na kipindi ameingia tu mle ndani kila mmoja kiukweli alibaki anamtazama GIGYMONEY, GIGYMONEY OG, GIGYMONEY Mapesa, Gigi Mahela Hela, wanamuita Gigi Vicenti. Unaona bwana, sasa ukiachilia mbali na yeye kuingia pale, swala ambalo pia limekuja kuleta gumzo kweli kweli ni baada ya GIGYMONEY kuonekana sasa hivi anatembea na bodyguard. Yaani GIGYMONEY sasa hivi anatembea na bodyguard kwa sababu aliona labda michongo ambazo anataka kuzileta MOJAY sio michongo. Kwa hiyo sasa hivi anatembea na ulinzi wake mwenyewe, anatembea na ulinzi wake mwenyewe, anatembea na bodyguard, mtu ambaye atakuwa nyuma yake muda wote, mtu ambaye atakuwa anamlinda, mtu ambaye atakuwa bega kwa bega na GIGYMONEY ili kuhakikisha kwamba usalama wake anakuwa salama. Unaona bwana, kwa MOJAY ajipange, maana yake sasa hivi akija kwa GIGYMONEY atambue yani kabla hajamfikia GIGYMONEY basi ahakikishe kwamba anapambana na bodyguard kwanza, kuhakikisha kwamba lazima anampiga ndio GIGYMONEY aweze kumpata. Unaona bwana. So huyu akaja akasema GIGYMONEY siku hizi jamani anatembea na bodyguard, kwa sababu kwamba kwa ile ekaeka ya juzi bodyguard alikuwa wapi? Huyu akaja akasema hakuwepo, alikuwa hajaajiriwa rasmi. Kwa sababu kwamba ni GIGYMONEY sehemu anayohitaji heshima na uvumilivu, yeye ni makelele tu. Huyu akaja akasema sasa hapo GIGYMONEY ndo yupi jamani? Huyu mwingine akaja akasema za ndani kabisa zaidi, huyo jamaa yupo kwa ajili ya kumridhisha GIGYMONEY. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kujibana tumbo hadi kukaa vizuri ameshindwa jamani, kaa mtakuja. Akaja akasema bodyguard atakoma na mauno ya GIGYMONEY. Akaja akasema ila bodyguard hawanaga aibu jamani, do. Huyu akaja akasema ijue hela wewe. Mwingine pia akaja akasema sasa mimi najiuliza, eti unaingia na bodyguard kwenye private event alafu anasimama na kublock watu kuona. Anasema hawa tunaowaita mastaa wengi wao hawajielewi. Yaani at least mwambie huyo bodyguard akae chini. Sema wasanii wanaishi kisanii kisanii sana. So huyu hapa anasema kwamba bodyguard manake alivyosimama hivyo, manake anakinga watu kuona matukio ambayo yanakuwa yanaendelea mbele. Kwa sababu kwamba fanya mchezo nini wewe? Kwa sababu kwamba za ndani huyo ndo mume wake. Kwa sababu kwamba nimependa bwana, lazima ajiamini kwanza. Si unajua tena bibi maijabu asije akatuma watu amvamie. Kwa sababu kwamba safi dadangu GIGYMONEY, hatutaki unyonge tena. Sasa ajilete na midevu yake aone. Yakaja akasema kwamba sasa analinda nini huyo bodyguard? Yakaja akasema kwamba mbona huwa anatembea naye, kwa hiyo waga hamuoni jamani, acheni unafiki. Yakaja akasema dada yenu do ameandika kidogo ya mambo ya biashara za ngono. Kwa sababu kwamba haijalishi wewe na mpenzi wako mnapendana vipi, okay? Kwa sababu kwamba bodyguard wa 10,000 hata wewe unaweza kumiliki. Yakaja akasema kwamba du, Gigi Mishepu ana heka heka. Lakini alijihami kutokana na vurugu ambayo iliweza kutokea siku ya juzi.
Kuna kazi nenda. Eti wa polisi wananifuata ni moja. Moja anakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafikia sasa siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, ni njoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akio.
Hebu ingia
Uninayopitia nyinyi mnisumbue, muelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo ya
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi afisa polisi nipo hapo ofisini kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kesi ni kwa matumizi mabaya ya mtandao.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB. Warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Witi.
Njoo, tulia hapo.
Gigi.
Nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda hospitalini polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa issue nyingine?
Amepiga. Mimi natuhumiwa kwa kosa gani? Hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na Mungu huyu.
Wewe Gigy Money?
Sijui mnalipwa hapana mimi Gigy Money kweli. Na huyo alonishtaki ni MOJAY.
Gigi unaitwa nani? Gigy Money eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumeshajielezea issue yake. Wewe unaona kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani. Nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Unajua unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushakuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi. Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Ah, mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi. Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo kwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
Utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Utaona polisi washafika
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
chukua, yani wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa Makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu molo molo kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe? Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afisa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa kike mwenzie babake. Yaani wewe Gigi yule mwenye panic nilikuwa nampenda shoga yangu. Sasa hivi sina muda naye huyo. Na nikimtaka wewe mimi naweza kumuita. Unajua kaja mara ngapi hapa? Unajua wewe tulia kwenye ndoa, wenzao hataki kuolewa. Hey, ndoa ndoana shoga yangu. Wewe uliolewa tulia. Sisi ushukuru hata Mungu. Umeolewa na baba mpenzi aliyekuwa wa GIGYMONEY, superstar. Alafu ni baba Myra. Unasema tuachane naye au uachane na sisi? Wewe ndio uachane na sisi. Achane na mume wangu. Mume yupi? Yaani shoga yangu kama ndo hivyo, ukiibiwa mume unaenda kwenye TV safari mtu anatafuta BBC na Al Jazeera. Yaani nakuona kabisa utaomba namba za Al Jazeera. Yaani nyinyi mnaoshirikiana nyinyi hivi nyinyi mngebadilisha kitanda mngepata mjuzi mpya. Tatizo kitanda mnacholalia ni kile nilichotafuta mimi na Bwana, ni kile nilicho.